Baada ya dakika 90 kutamatika katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kundi A, Yanga akipoteza akiwa nyumbani dhidi ya Al Hilal. Bwana Ahmed Ally kuna jambo ameliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haya, ameandika jambo la gani? Hili hapa. Ameandika, taifa limedhalilishwa na kufedheheshwa, watu pekee wa kuisafisha Tanzania na kurejesha heshima yake ni sisi Simba Sports. Mwana Simba, nunua tiketi yako sasa tukaiokoe Tanzania dhidi ya aibu hii kubwa. Hiki ndicho ambacho amekiandika Ahmed Ally, lakini sio tu Ahmed Ally. Tumeshuhudia watu mbalimbali ambao huenda wakasema wapo upande wa pili, kwa maana upande wa Simba, wamefurahia matokeo ambayo Yanga wameyapata. Hii ni kuendeleza ule utani wa jadi ambao umeendelea kuwepo pindi timu hizi mbili zinapokuwa zinacheza. Ni kawaida pia, kuna muda Simba inapopoteza huwezi kuacha hutoacha kushuhudia wana Yanga ama baadhi ya watu ambao hawaishabiki Simba wakizungumza maneno, wakionyeshwa kufurahishwa na kile ambacho kimetokea. Lakini ndio hivyo bwana, Ahmed Ally amezungumza haya wakati ambapo Simba inaelekea kucheza mchezo wake wa kwanza kabisa kwenye kombe la shirikisho kwenye kundi waliopo, ambapo hapo kesho atashuka dimbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii ni mechi nyingine ambayo kila mmoja naye anaingoja na kuisubiri kwa hamu kubwa kweli kweli kwenda kushuhudia Kulwa na Doto kutoka nchini Tanzania hawa baada ya Yanga kupoteza. Je, Simba watakuwa wanakwenda kufanya nini? Ndio maswali mazito, maswali makubwa ambayo yanaulizwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini wameendeleza utani wao wa jadi. Ahmed Ally ameandika hivyo, lakini pia aliposti picha nyingine akisema ya kwamba yeye amefurahi vibaya mno, na aliposti sekunde chache tu baada ya mchezo baina ya Yanga dhidi ya Al Hilal kutamatika. Hii yote ni kuhakikisha kwamba makasiriko, masimango yanaendelea baada tu ya mchezo huo kuisha. Hivyo ndivyo ambavyo Ahmed Ally ameandika na kuonyesha hisia zake baada ya mchezo huu kuisha. Tuandikie maoni yako hapo chini, lakini usiache kusubscribe, like na kucomment. Tuambie, je, Simba kesho baada ya Yanga hii leo kushindwa kufanikiwa kupata ushindi, unaiona Simba ikienda kupata matokeo?